Kuja hapa tukakunywa meza ya Bwana. Nilikuwa na watoto wawili, nilikuwa ninawashughulikia wapate scholarship, lakini venye tulienda huko Jasho kuwashughulikia, kuliko ule mwenye nilikuwa ninashughulikia achukuliwe, dada yake akachukuliwa, akaambiwa aende atafute, akaambiwa ulikuwa na ngapi? Akawaambia, akaambiwa uende utafute kosi, alafu huyu mdogo hata yeye atasoma. Sasa wenye tulienda kwa ofisi ya wakubwa wa masomo, wakaniambia wewe unakaa ni wewe mama ya hawa watoto, utaenda mpaka shule uombee huyu mtoto hiyo nafasi isiende. Lakini nikaambia Mungu, Mungu, tulikunywa meza ya Bwana, huyu mdogo amekosa scholarship. Mungu kumbuka mama yao ana mbele wala nyuma, lakini kwenye tunaenda Mungu atutangulie. Hata kuenda huko Bomet ilikuwa shida. Mama yake akatafuta lori tubebe. Huyo mtu wa lori akatuambia kukuja mpaka penye mahindi zina anikako. Tukaenda asubuhi. Huyo mtu akasema hata sijui hiyo maneno. Mimi nikachukua hata kauzi haka nikakaweka kwa mdomo. Huyu msichana huyu mwenye alichukuliwa akaniambia tupigie pasta. Nikamwambia si tulipigia pasta, na akasema na alituombea Sunday. Wache hiyo maombi yenye alituombea Sunday ifanye kazi. Tukienda mama yake akasema endeni mpande gari, nimewatumia fare. Kuenda kupanda gari, huyu msichana kuenda kulipa gari, akalipa wrong number. Tuko kwa gari sasa. Nikaambia Mungu, kwani hutaki huyu mtoto aende? Nikaambia huyo akashindwa kusema, kuambia mama yake pesa imeenda wrong number. Nikamwambia leta simu. Nikamwambia pesa imebaki ngapi? Akaniambia imebaki 500. Nikamwambia tutaenda, mimi niko na 400. Nikaongea na huyo mtu wa gari. Venye tulienda kibali cha New Life kilitutangulia. Venye nilienda tu hivi nikakaa kwa fundi. Tukaenda kwa gate, mama, ulikuwa unataka nani? Principal wa hii shule. Mimi wakanipea barua, wakaniambia principal yuko, mdogo wake ndio hapo. Nikamwambia hata huyo atanisaidia. Venye tulienda nikaletewa principal, akaniambia huyu mtoto amepita, na una pesa. Nikamwambia venye mnatuona hivi, shida yenye tumepata kukuja hapa ni Mungu. Sasa hiyo ninaomba, ninaambia Mungu ana wa New Life, maombi yenye pasta alituombea ifanye kazi. Mwalimu mwingine akakuja akasema, akaanza kupiga masimu, mwenye alituelekeza tukampigia, tukamwambiwa tumeambiwa turudi, watapeana nafasi. Akasema pe mwalimu simu. Mwalimu akapewa simu. Wakaongea, akasema next week ukuja ulete mtoto aendelee na masomo na mtoto atasoma
bila kulipa chochote.
Tumpeleke tu.
Si Mungu ni mwaminifu.
Na huyu mwingine akaambiwa uharakishe. Sasa huyu mwingine tunamtafutia hapa Rivano juu alisema anataka kusomea unao
naye apate kazi.
Sasa ninataka umuombee, tulikuja na yeye.
Ako wapi sasa? Mwambie apokee kazi huyo mtoto.